In Laikipia County took to the streets to protest fencing a project around Marmanet Forest. They are accusing the Kenya Forest Service of encroaching on land that they say was legally allocated to them by the government decades ago. Mike Chalo reports.
The residents claim the land was excised from the forest many years ago and allocated to settlers by the government, claiming they have lived and farmed there for more than 2 decades.
Sasa ndio mimi nataka makuja manieleze, nikipewa title malikuwa wapi? Mimi nakuja hapa na mtoto, na hiyo mtoto sasa iko na watoto tano. Kwani mnataka hiyo watoto nipeleke wapi? Na ni serikali tu ilifee kukaa hapa.
Hii siasa ya shamba hii ambayo tulipewa na serikali ya Moi, viongozi wenye wako Laikipia wanasema Moi akiondoka tutanyang'anya watu.
The farmers argue that the fencing exercise is now extending to their farms and homesteads, raising fears that thousands of families could lose their land, which they have occupied for years.
Mimi ninaamini ya kwamba kama serikali haijaamuru hiyo fence iwekwe, mimi nitachukua hatua mkononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu tumewazika hapa. Watoto wetu wamekuwa wakubwa tukiwa tunajua tuko mahali halali.
Idara ya forest, hamutatusumbua tena. Enough is enough. Imetosha na imetosha. Na sisi tuko tayari kusurrender our life to God if nyinyi mtaendelea kutudhulumu. Serikali imetupa kibali na hicho kibali ndicho kimepitia katika idara ya land na imeidhinisha ya kwamba title yetu ni halali.
According to the residents, farming and livestock keeping are the main economic activities in the area, and any loss of land will greatly affect their livelihoods.
Siku ingine maliniambia ati ndovu ndio ya maana kuniliko. Nataka saa hii maeke pesi tuonane. Makiweka pesi majue hakuna kitu ingine ni kuuana. Kwa maana hii shamba ni yangu.
They also maintained that previous court decisions affirmed their ownership rights and urged government agencies responsible for land matters to protect them from what they term as continued uncertainty.
Tuongei sana hii mambo, Markoko na KFS wamefanya tushtaki serikali yako kotini. Wanakujaga Sunday, wanaweka vikingi, tukiamuka asubuhi Jumatatu, si tunakuta vikingi imewekwa. Si tunang'oa na kukata.
As the standoff over the dispute of land continues, residents are now calling for urgent interventions from the government to establish the exact boundaries between the forest reserve and the settlement schemes. Mike Chalo, TV47.
Health Cabinet Secretary Aden Duale